The first report back is the support from the mine on the construction of a football stadium. And I acknowledge the commendable work of the CDC Subcommittee on Sports and Entertainment for organizing the community soccer tournament, what we call the Mahusiano Cup. And this was the third year that we've had that tournament. Our commitment to sports plays a vital role in fostering positive relationships, promoting social cohesion, and encouraging healthy lifestyles.
Anasema anapongeza sana kwa namna ya pekee kamati ya CDC na hasa ile kamati ndogo ya michezo, kwanza kwa kupanga yale mashindano ya Mahusiano Cup ambayo kwa mwaka wa tatu tumefanya kwa mafanikio makubwa sana. Mafanikio hayo ya michezo yanatuletea udugu, inatuletea afya bora na ushirikiano zaidi.
And I understand that with the CDC and the team from North Mara that we've agreed to build a stadium copying the design of the Kibali gold mine in the DRC.
Anasema pia anafahamu moja ya swala ambalo tulikuwa tukilifanyia kazi ni kuhusu lile swala la ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa, na anafurahi pia kuona kwamba tumejitahidi kuchukua kitu ambacho wenzetu wa Kibali kule Kongo walikuwa wametengeneza ule uwanja kule.
And I'm very pleased to announce that Barrick and the government of Tanzania, through our Twiga partnership, has approved this project.
Kwa hiyo anapenda kutamka rasmi kwamba sasa mradi huo umethibitishwa rasmi na utakuwa tayari kuanza kutekelezwa.
And so we are actively engaged in the preparations, including applying for all the necessary approvals, and we plan to start the construction in the beginning of 2025, so January.
Kwa hiyo anasema nilitaka kurudia kidogo, alisema kwamba hiyo uthibitisho wa kuanza mradi ni kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Barrick kwa kupitia kampuni ya Twiga, na kwamba sasa hivi timu itakachofanya ni kufanya manunuzi na kuhakikisha mradi huo unaanza mapema mwaka kesho, yani kwa maana ya Januari 2025.
Hivyo mimi kipekee nitoe shukrani sana. Sisi kama CDC na halmashauri tunakushukuru sana Bwana Mark kwa kutupa majibu mazuri tuliyokuwa tunayasubiri ya utekelezaji wa uwanja wa mpira, na uwanja huo unaenda kujengwa katika kijiji hiki hiki cha Matongo. Eneo liko pale karibu na zahanati ya Matongo, karibu na shule pia ya sekondari ya Matongo. Kwa hiyo sisi kama CDC na wana Matongo na halmashauri kwa ujumla tunakushukuru sana kwa majibu mazuri, maana umetuambia mwakani Januari utekelezaji unaenda kuanza. Pia sisi kama CDC na halmashauri kipaumbele cha maji tumeweka kama ni kipaumbele namba 1. Tumekubaliana kuanzia ngazi ya CDC mpaka halmashauri, tunahitaji vile vijiji ambavyo havina maji sasa vipate kipaumbele, pesa iweze kutoka ya CSR na mradi wa maji iweze kwenda kutekelezwa kwenye vile vijiji vingine. Kwa hiyo na sisi hilo tumeliweka kama kipaumbele ndani ya CDC na halmashauri kwa ujumla.
Sasa niseme kidogo. Kwanza ndugu Mark, tunakushukuru sana na karibu sana mara kwa mara katika eneo hili. Huu ni mkutano wa pili ukiufanya nje ya mgodi. Maana yake unataka uwe karibu na wananchi na unaonyesha mambo ambayo tunafanya kwamba wananchi wajue kinachoendelea katika eneo hili, na hili ni jambo jema, tunakuunga mkono. Lakini jambo la pili, na mimi nifurahi kwamba tulifanya ziara kule Geita kwa ufadhili wa mgodi, sisi na mimi mbunge nilikuwepo na CDC na baadhi ya viongozi, tukaenda kule Geita. Geita na wenyewe wamejenga uwanja, hata kama hujakamilika, lakini na uwanja wa mpira. Tukaleta maombi na ukaahidi kwamba jambo hilo tunalipokea. Leo umetamka kwamba Mpango umekubalika. Kwa hiyo tunakushukuru sana wewe na wenzako na serikali kwa kusupport mradi huo. Utafanya Nyamongo ichangamke zaidi, na tunakusudia kuwa na uwanja mkubwa ambao hata Simba na Yanga watakuja kucheza hapa na timu zingine. Kwa watu wa hapa ni kujiandaa kuwekeza kwenye mahoteli makubwa ili watakapokuja watu kwenye michezo mbalimbali basi wapate sehemu ya kupata huduma za kijamii.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.